One day I used to call my mama.
Wazungu wanasemaga final, Waswahili wanasema hatimaye. HARMONIZE ameachia video ya ngoma yake inayokwenda kwa jina la Single Again leo hii majira ya saa 2 kamili za usiku kwa saa za hapa Afrika ya Mashariki. Ni video kali sana by the way, ameifanya au ameiongoza Director Ken kutoka DK Limited. Right now ana kampuni yake ya video production inaitwa DK Limited. Ni video kali kweli kweli. Humo ndani video vixen amemtumia ni Karen Simba. Kuna mdada mmoja anafahamika kwa jina la Karen Simba. Huyu mdada ukijaribu kuangalia muonekano wake unafanana kabisa na KAJALA. Kuanzia kichwani, KAJALA anaweka bleach kichwani, pia HARMONIZE, I mean, pia Karen Simba anaweka bleach kichwani. KAJALA amejaliwa, nikisema kujaliwa nadhani mnanielewa vizuri, mashallah. Nyama nyama fulani hivi. Na Karen Simba pia the same, nyama nyama fulani hivi. Tofauti ni mdogo sana, pengine labda KAJALA ni mfupi, Karen Simba ye ni mrefu, lakini huenda HARMONIZE kuna kitu hapa alikuwa anajaribu kukifikisha kwetu sisi, kwa sababu ngoma ameiachia baada ya kuachana na KAJALA. Sasa ukijaribu kutazama vizuri video ya ngoma hii, HARMONIZE na huyo video vixen ambaye kwa humo pengine anamaanisha hii ni pengine, lakini anamaanisha ni KAJALA, maisha yake na KAJALA ilivyokuwa. Then kuna muda walikuwa wanacheza game ndani, alafu kwenye simu ya huyo mrembo wake, I mean mwanamke wake, ikaingia text ambayo ilikuwa inasomeka "Hey babe, I miss you, can you come over tonight please?" Alafu ikawa na emoji za makopa. Kwa hiyo huenda HARMONIZE hapa kuna kitu anakifikisha pengine yeye ndo alisalitiwa, lakini wengi tunaamini yeye ndo msaliti. Pengine anamaanisha kwamba yeye ndo alisalitiwa. We don't know, hatujui. Pengine kuna kitu anatufikishia hapa. So ikaingia message ya "I miss you babe, hey babe, I miss you, can you come over tonight please?" HARMONIZE akaamua kuachana nayo mahusiano na akaujuza umma kwamba niko single kwa mara nyingine tena. I am single again. Jamani, niko single kwa mara nyingine tena. Oh, you know, nimependa location zote, dancers wamecheza vizuri sana, wamefanya kazi yao vizuri, lakini pia kuna wale watu wafupi, namuona Jaffe pamoja na watu wengine wafupi wameipendezesha zaidi video. Ni kitu ambacho kidogo cha utofauti, maana dancers wanapatikana kwenye kila ngoma, watu wafupi pia. By the way, kuna baadhi ya wasanii walishawahi kuwatumia lakini sio sana kama dancers. So kidogo imeleta au imeifanya video hii izidi kufana zaidi. Nimemwona Jaffe, unamkumbuka Jaffe? Oya Jaffe, si tunamaliza mjomba. Pia nimemwona kwenye hii video. Na kuna wale watu ambao wamevaa majoo, wako kama wanakwaya wanaimba huu, wameifanya ngoma hii izidi kufana zaidi na zaidi na zaidi. So mwishoni, baada ya ngoma kuisha, Director Ken anakuja kama wale wauza ukwaju, alafu anamwambia HARMONIZE vipi, na yeye HARMONIZE anamsimulia, lakini anamwambia ni muda umeenda sana, so kukaa beach mida hii sio safe. Tunaweza tukaenda ukaendelea kunihadisia huku tukiwa tunaenda. HARMONIZE anaendelea kumhadisia. Video inaisha, tukiwa tunaulizwa sisi swali, sisi mashabiki tunaulizwa swali, do you think HARMONIZE will love again? Unahisi HARMONIZE atapenda tena? Jibu ni yes, kwa sababu anayapenda mapenzi. Mimi naweza kusema atapenda tena. Kama umetazama vizuri video ya ngoma hii, umekionaje kichupa? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.